Shangilia Bwana kwa makofi.
Let's give the Lord a clap offering.
Naomba Pastor John asome.
I'm going to read from the book of Psalms, Psalms chapter 9. Tasoma kwa Kiswahili Zaburi ya 9, samahani, Zaburi ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 9. Zaburi ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 9. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote.
Amen. Bwana abariki neno lake katika jina la Yesu. Amen.
May the Lord bless this name. Amen.
Basi Pastor John, twende kaa.
Askofu ameomba nikakae pale nikuachie uzungumze kwa Kiswahili.
Okay, tutaendelea kwa Kiswahili. Pastor Roy aikae pale, atakuwa anasoma kwa Kiswahili. Basi sawa. God bless you. Hallelujah. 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 Wakikuitia pilau saa hii utaamka tu. So saa hii tunataka kula pia pilau ya kiroho, usilale. Sijawahi kuona mtu anakula akilala. Hata kama anakula akilala, haitaenda pembeni, itaenda mara moja, inaingia kwa kinywa. So pokea neno la Mungu saa hizi, hii neno ikufungue na ikubariki. Ni Jumapili ya shukurani kwa Mungu kwa kila kitu Mungu amekifanya katika maisha yetu, na tuko hapa kumwambia Bwana asante, tukiandaa sadaka zetu nzuri ambayo zitatoka kwa moyo wako baada tu ya mwisho ya mahubiri. Aona tafuta jambo yoyote ambayo Mungu ataweka kwa moyo wako au Roho Mtakatifu kapate kumtolea Mungu. Na kama hauna ready usiandike, usitoe, lakini andika kwenye bahasha. Kuna bahasha watapita baadaye pale, watakupa bahasha yako. Andika kitu chochote, kama ni nyumba, kama ni land, kama ni pesa ngapi ambayo unataka kumshukuru nayo Mungu baada tu ya hii mahubiri. Na Mungu wa mbinguni ataacha pia zaidi kukuinua, kukutunza na kuitunza nyumba yako. Lakini kwa nini tunamshukuru Mungu? Nataka nilete haraka haraka topic yangu ni shukurani ndio, lakini naandika uandike pale uso au sura ya mwanadamu. Sasa ile sura ya mwanadamu nilete vitu vinne au vitatu kwa haraka haraka ambayo vinakufanya wewe kukuleta umtukuze Mungu kila siku ya maisha yako. Utakapokumbuka hii maneno utembee nayo ndani ya moyo wako, na ikusukume wewe kuwa kila siku mpole, kuwa kila siku mnyenyekevu, kuwa kila siku mtu wa upendo na mtu mwenye kujiacha mbele ya macho ya Mungu katika kutambua wema wake Mungu katika maisha yako. Biblia inasema ya kwamba mtu ni nani hata au mwanadamu ni nani hata Mungu azidi kumkumbuka. Mwanadamu ni nani hata Mungu azidi kumkumbuka? Maana yake ni jambo ngumu sana kavu ya kusema mwanadamu ni nani hata Mungu azidi kumkumbuka na kumvika na utukufu, kumpa kila kitu ambacho anakihitaji, kumuinua, kumfanya hata kuwa kiongozi somewhere, kumfungulia hata biashara kubwa, kumtunza na kutunza hata familia yake. Hii wema wote hii Mungu analeta kwa mwanadamu. Na huyu mwanadamu ni nani mbele ya macho ya Mungu? Ili na huyu mwanadamu pia anapoingia kanisani ashindwe pia kumtukuza huyu Mungu ambaye amemtoa Sijue wapi amekuleta leo, unaonekana wa maana, unaonekana unapopita una utukufu, unapopita unaheshimika. Ni kwa sababu ya huyu Mungu ambaye anaendelea na kuvika uchi wako, kuvika aibu yako. Tuna kila sababu ya kuingia mahali hapa na kumtukuza sawa sawa jinsi ipasavyo katika jina la Yesu. Haleluya. Na nataka kitu cha kwanza ili tusigawie sana kwa sababu muda wetu imeenda. Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo 3:19. Jambo ya kwanza ambayo itakufanya wewe kuto kuenda kwenye kiburi, kuto kujivuna, ni kwamba kila siku ya maisha yako kumbuka ya kwamba wewe ni mavumbi na mavumbi yatarudia kwa mavumbi. Tusome. Quickly.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19, Biblia inasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Umesikia? For dust you are and to dust you shall return. Maana yake hii ni jambo ambalo usisahau. Hata kama unatembeza magari makubwa, unalala kwenye manyumba makubwa, una marafiki wengi, watu wanakuheshimu, wewe ni waziri leo, ni CEO leo, ni mtu mkubwa maarufu, lakini jua ya kwamba mwili ambao unatembea nayo ni mavumbi, na siku moja yatarudia kwa mavumbi. Isikufanye kusahau ya kwamba hii body, hii mwili ni mavumbi. Na ndio kwa maana ikusukume wewe kumtolea Mungu dhabihu au sadaka ya kwanza ambayo ni maisha yako ya utakatifu, ni maisha yako ya kumpenda Mungu, ni maisha yako ya kumwogopa Mungu, maisha yako ya kutembea na huyu Mungu ndani ya moyo wako kwa imani na nguvu yako yote. Kwa sababu kuna wenzako wa rika yako, wa miaka yako ambayo leo wameshatangulia na hii mili yao imerudia kwa mavumbi. Mungu wa amani na Mungu wa upendo azidi kukubariki na kukulinda, na wewe pia usitembee ukisahau ya kwamba wewe ni mavumbi. Na ukiwa hapa umtukuze Mungu na nguvu yako yote, kwa sababu kuna wale ambayo saa hizi hawana hata nguvu ya kuinua mguu. Nakumbuka mama yangu alikuwa mrembo kabisa. Nikisema mama yangu ni mrembo, ni mrembo. Yes, she was a very beautiful woman. Mrembo kabisa. Yes, tena mrefu, form yake, kila kitu Mungu alimchora kweli. That's my mom. Lakini yuko mbinguni. Sisemi ndio kusema au kufurahisha, niko kwa madhabahu. She was beautiful. Alimletea hata babangu wakati mwingine shida kidogo kule Matadi, kwa sababu magari yote ilibidi simamishe. Mke wangu asinikasirikie, you are beautiful. Hallelujah. Hallelujah. Sema hallelujah. Lakini hakuenda na ile urembo wote, no. Alishikwa na kansa ya matiti. Na nakumbuka wakati tulikuwa tunamwombea tunalia, anatuambia no, mtoke hapa mkiniombea mkilia. Nataka mniombee na imani yenu, mjue ya kwamba pia hata kifo ni ushindi. Shetani alitaka kummaliza kwa kishindo kwa sababu alikuwa mwanamke wa imani kabisa, na kupitia imani yake Mungu ameinua watu wengi. Na kupitia imani yake tunahubiri Injili na tutahubiri Injili, hatutaiacha, hatuta compromise kwa sababu ameinvest ndani yetu. Lakini nilipoangalia kitu, hii mwili ni mavumbi kweli. Unaweza kuichora, kuipamba, kuifanyia kila kitu. Usisahau ya kwamba kuna siku hii mwili wako ambao inaichora na kuifanyia kila kitu sio mbaya, lakini sana sana fanyia ule mtu wa ndani. Na ndio kwa maana kama unaingia kanisani, kuwa mtu wa kwanza kumsifu Yesu, kumwabudu. Usiachie sifa kikundi cha sifu na sifa na maabudu, ya kwamba sifa na maabudu ni yao. No, ni ya kanisa nzima, ndio chakula yetu kwa Baba yetu wa mbinguni. Jambo ya pili, unapotembea kila siku ya maisha yako, usisahau ya kwamba wewe zamani ulikuwa hauna form yoyote wala aspect wala visibility yoyote, lakini ilimpendeza Mungu leo akupatie form fulani, akutengenezee aspect fulani au appearance. Zamani ulikuwa unapita hakuna wa kukutazama, ulikuwa unaingia unatoka, hakuna mtu wa kukuangalia, lakini leo hii unaweza ukapita Na watu wanasema pastor fulani anapita, mtu fulani anapita, ni kwa sababu huyu wa kumbingu amekupa aspect fulani. Ili isikufanye wewe kunyamaza bila kumshukuru, hata kumtolea vitu vikubwa ambavyo vinalingana na level yake kama Mungu. Tunaweza kusoma Mwanzo 2:7 na Isaiah 53:2-3. Tunaenda haraka sana.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema, Bwana Mungu amemfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
53:2-3.
Isaya 53 mstari wa 2 na wa 3, Biblia inasema, maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu, yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani.
Yes.
Mstari wa 3, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabiwa kuwa kitu.
Kuna wakati unavaa uso wa simba na kuna wakati unakuwa na sura ya mwanadamu. Manake ukiwa mwanadamu kuna mambo mengi ambayo unaweza kuipokea kama dharau, kama mateso, kama maumivu na mambo mengine mengi tu. Usisahau ya kwamba uko mwanadamu, haujaenda mbinguni, haujahama. Lakini hapa tukiwa kwa hii mwili kuna vitu vingi vinaweza vikatupata. Na ndio kwa maana tukiwa mahali hapa hatuachi kuomba neema ya Mungu. Kuna watu zamani, jinsi nilikuwa nasema, ulikuwa hauna urembo wowote, ulikuwa haupendezi, lakini angalia leo jinsi unavyopendeza. Unajua kama mtu akipata hela leo anaonekana kijana kuliko jana ambayo alikuwa mdogo. Sura ambayo alikuwa nayo hayakuwa na pesa, alikuwa mzee. Lakini anapopata tu pesa kidogo, sijui pesa ina upako gani Pastor Magomora. Ikishafika kwa maisha ya mtu inakutengeneza uso wote, hata kama upaki sijui hivi ya masikio ya macho, pesa yenyewe tu ina change uso wako wote. Usicheze na pesa wewe, ina upako ingine. Mungu atupatie pesa kwa jina la Yesu. Wengi wetu tunaonekana unazeeka hivi, kumbe wewe una miaka tu 20. Kumbe mateso ya kweli, lakini Mungu aifute kwa jina la Yesu Kristo na aachilie power of wealth ambayo itakuja kubadilisha kila kitu. Mungu akupe aspects. Unapita wanasema huyu dada Mungu amemuumba kweli. Wadada mchape Mungu makofi, mchapie Mungu makofi. Tunakatala uso ya uzee kwa wadada wetu wa CCC kwa jina la Yesu. Wewe dada wa CCC ukipita lazima jua itikise kichwa ya kwamba huyu amepita. Na unapovaa vaa kabisa. Kwa sababu vitu vyote vizuri vya Mungu wetu. Usivalivae vitu kama mama mzee abata kuoa. Vaa ukijikagua kabisa. Rudia rudia mara kadhaa kwa kioo. Hivi napendeza, hivi napendeza. Wewe ucheke sawa sawa, sio dhambi. Haleluya. Lakini ulivyokuwa zamani na leo, kuna jambo ya kumshukuru Mungu. Kuna mahali ambapo Mungu amekuvusha, kuna mahali ambapo Mungu amekupeleka, kuna mahali ambapo Mungu alikutoa. Ulikuwa hauna sura, hauna mwelekeo, hauna hali yoyote, lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu Bwana amekupa urembo, mwelekeo, amekupa aspect fulani, umekuwa nawe visible. Usiache kumshukuru Mungu. Usiache kumbariki Mungu kila siku ya maisha yako. Kumbuka wapi Mungu amekutoa. Leo hii unakuwa mtu wa heshima. Leo hii watu wanakuheshimu, sio kwa sababu ya kitu kingine, ni hiyo neema ya Mungu, kwa sababu ndani yako ni pumzi tu ambayo umeipata kwa Mungu. Mungu akiondoa hiyo pumzi, inabakia ni kimass of dust, ni kitu kitu tu. Na angalia mama yetu alipoondoka, tuliangalia ilikuwa ni kimwili tu, hata upige pige hivi hamna kitu. Ile pumzi ya watu ilirudia tayari. Kile kinakufanya wewe uonekane watu wakusogelee ni ile pumzi ya Mungu ambayo unaichezea. Ikisha toka, it's finished.
Watakusogelea tena. Kwanza watajificha, sitaki hata kuona uso wake. Leo watu wanaona uso wako ni kwa sababu Mungu anaacha pumzi ndani yetu. Na nasikitika kuona wewe haukuji kwa maombi, unakuwa busy. Zamani hakukuwa busy, ulimtafuta Mungu. Leo unakuwa busy tu ukose kuja kanisani. Aspect unayo leo ambayo inakufanya kuwa ubusy ni Mungu amekupa nayo. Kanisa CCC, Mungu anataka tufanye nini? Tunyenyekee na tumrudishie shukrani. Hali ambayo tunakuwa nayo isitustop kumtumikia Mungu katika maisha ya utakaso. Jambo ya tatu, muda wetu ni kidogo sana. Jambo ya tatu ni kwamba sura ya mwanadamu au mwanadamu wote ni kama ua, grass, majani au majani kwa Kiswahili cha Tanzania. Unaweza kuisoma kwenye Isaiah 51:12. Roy, sharp sharp. 144, Psalm 144, Zaburi ya 144:3-4. Kitu kingine angaliki namuomba Mungu anisaidie nipate urahisi pia wa kwanza kusoma Kiswahili, kama vile naweza kujaribu Kiingereza kidogo kidogo, nianze pia kujaribu Kiswahili vile vile. Bado kusoma ingaliki ngumu kidogo, na tukianza kusoma tutaenesha usiku. Acha mtu atusomee kwa haraka. Zaburi unaanza kwa Isaiah 51:12, kisha unatusomea Zaburi ya 144:3-4.
Zaburi ya Isaya
51:12.
51:11, Biblia inasema faster 12, mimi naam, mimi ndimi niwafarijie, nikufarijie wewe, unani hata umwogope mtu atakayekufa na mwanadamu atakayefanywa kama majani, ukamsahau Bwana muumba wako, yeye aliyezitanda mbingu na kuiweka misingi ya dunia.
Kuna watu hapo wanaogopa wanadamu wenzao, wanasababu ya kwamba ule mwanadamu unayemwogopa sana, ule boss unayemwogopa, unatetemeka mbele yake ni majani. Lakini ule ambaye anakuweka wewe kuwa mzima haumuogopi sana. Unadanganya, unachukiana, unasenganya, unasema maneno maneno, hauogopi ya kwamba kuna yule aliyekuumba anakuangalia. Lakini unatishika na mwanadamu ambayo yeye ni moto body tu, ambayo dakika moja anaweza kalala asiamke, anaweza kaamka jioni hayupo tena. Jo, unamwogopa, lakini yule ambaye tumuone tunacheza naye. Wakikwambia kwamba umchezee Mungu, ni watu wachache wanamchezea Mungu hapa. Watu wachache wanarukaruka, wanasema jump jump, afahamu hivi. Wakati mwingine inamkwaza, inasema hao wa praise and worship wanatumisha mambo ya kujump jump, tulikuwa kujump up. So inamkwaza. Lakini hebu angalia picha ya jana, jinsi ile stadium ilivyosoma. Na watu wakati wananikata nywele wanaanza kugombana watu wawili, kinyozi wangu na ule mwingine, wanaanza kudiscuss kwa ajili ya mpira tu. Angalia jinsi vitu vya dunia vinafanya watu kujitoa mwili, nafsi na kila kitu. Usitishike na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu wote ule anayekutishia pumzi ile, ukisema Bwana nina switch off, hatakuwa tena. Na leo natangaza kila maadui wetu, Bwana atoe pumzi ndani yao kwa jina la Yesu. Wale ambao wanayepambana na wewe, wanayekusumbua, Mungu akatoe tu pumzi, watabakia ni majani, watabakia kama ni maua ambayo ikichemuka inatoa uzuri wote, lakini kwa muda kitambo ile ua inakauka na uzuri wao na urembo inapotea. Unapotembea, unapokuja kanisani, jua ya kwamba sisi wanadamu tunafananishwa na majani au na ua. Maana yake hatuna right ya kumkosea aliyetuumba. Kila siku ya maisha yako, ebu umfurahishe Mungu, kwa sababu picha yako ni kama grass. Zaburi 44 144.
Zaburi sura ya 144 mstari wa 3 na 4, Biblia inasema, Ee Bwana, mtu ni kitu gani hata umjue, na mwanadamu hata umwangalie?
Ndio. Yes.
Mwanadamu anafanana na ubatili, Siku zake ni kama kivuli kipitacho.
Mwanadamu ambaye hana Yesu anafanana na ubatili. Kuwa na Yesu ni jambo ya maana sana katika maisha yako. Haleluya! Kuwa na huyu Yesu, kwa sababu tunatembea kwenye mwili ambayo ni mwili wa ubatili. Na ukiwa mwanadamu yoyote, haijalishi kuwaziri, haijalishi kutajiri gani, kama hauna Yesu, you are a zero man. Wewe ni grass, wewe ni majani. Lakini ukiwa na Yesu una thamani kubwa. Tuza maisha yako ndani ya Yesu Kristo. Tuza utakatifu ndani ya Yesu Kristo. Kama kuna sadaka nzuri ya kumtolea Mungu ni maisha yako ya utakaso. Mwambie Bwana unisamehe kwa kila kitu ambacho ninachofanya hakikufurahishi. Vijana, tunaweza kuchipuka, lakini tusisahau ya kwamba sisi ni kama majani. Pasipo Yesu maisha yetu ni ubatili. Oh, hakuna hata mtu anasema amen, haina shida. Kwa sababu kila mtu anasema kumi ni ubatili, hakuna jinsi amen kutoka. Yeah. Maisha out of the Holy Spirit, nje ya Yesu. Hata kama utakuwa na magorofa zitabakia, kwa sababu maisha ya mwanadamu haiko marefu, lakini maisha ambayo tunayo, time ambayo tunayo, tuitumie mzuri. Tutengeneze hali yetu mbele ya macho ya Mungu, na Roho Mtakatifu atusaidie. Wale wanayekutesa, ule bosi anayekuhangaisha, umchukulie kama ni mwanadamu mubatili tu. Ukimwita Mungu wako hawezi kumwachia tena na muda mrefu, kwa sababu ni yeye peke yake tu ndio ana mwisho, lakini mwanadamu wote ana mwanzo na ana mwisho. Jambo lingine, na nimalizie hapa leo, zingine tutakuwa na muda. Mwanadamu anafanana nani? Magoti. Tusomee usikie hii kitu. Job 25:6 na Psalm 22:6.
Ayubu 25 mstari wa 6.
Au wasaba kama ikai kwenu.
Mstari wa 6 unasema, siuze mtu aliye mdudu na mwanadamu ambaye ni buu.
Mtu aliye mdudu na nini tena?
Mdudu na mwanadamu ambaye ni buu.
Ni buu.
Yes.
Ai, hii Kiswahili kinashusha mwanadamu tena sana. Mungu wangu. Mtu ambaye ni nani? Buu. Ile Kiswahili. Lakini kitu kimoja. Sasa unaona hapa jinsi Yob anasema mwanadamu ni kama maggot, ni kama buu ile wanatuambia, kama mdudu. Hauna protection yoyote nje ya Yesu Kristo. Ushirikina hauwezi kukulinda. Uchawi hauwezi kukulinda, kwa sababu mwanadamu wote ule awe nani ni kama mdudu. Ni Mungu atulindaye tu. Kwa sababu ukiwa kule kwa fence, sometimes utaona wadudu wanatoka, mtoto wako akiona mdudu hawezi kumwacha, lazima ainue mguu amkanyage. Na mimi niliona yule mdudu ambaye ana miguu nyingi sana, nilimumaliza, lakini kabla nimalize alijinyonga nyonga ili aniambie unataka kuniuia nini tu, si uniache niondoke. Hicho picha ya mwanadamu ambaye hauna protection yoyote nje ya Bwana Yesu. Kwa sababu sisi tunafanana kama mtu, hakuna sababu ya sikurika, hakuna sababu ya sikujionyesha au ya kuingia kwa kiburi, kwa sababu mbele ya Mungu tunaonekana kama mdudu. Inabidi Mungu akutilie mkono ili umalize hii nusu mwaka iko mbele yako kwa amani na kwa usalama. Una kila sababu ya kumshukuru Mungu unapokumbuka ya kwamba mambo mengi imefika, mambo mengi ilitukia, lakini mkono wa Mungu imekuwa juu yangu. Pamoja na kusema ya kwamba umetenda hata dhambi, lakini rehema ya Mungu ilikufunika tu. Wakati mwingine kuna wengine hapa bado unajua unatembea vibaya, lakini Mungu kwa rehema yake bado anakulinda tu. Inabidi umshukuru Mungu. Mara ngapi ambao ulikuwa under attack ya kwamba hatungemaliza hata June pamoja wala Mei pamoja, lakini kwa rehema ya Mungu tumemaliza Juni. Kwa rehema ya Mungu pia tutamaliza mwaka huu, kwa sababu ni yeye anayetulinda, ni yeye anasema 1,000 wataanguka huko, 10,000 itaanguka huko, lakini wewe hautapatikana. Korona itaua wengine, magonjwa mbalimbali, lakini nyumba yako ambayo inaonekana kama mdudu, lakini Bwana anaifunika na mabawa yake. Ni jambo ya kumsifu Mungu na jambo ya kumwambia Bwana, nikupe nini? Kwanza pokea maisha yangu. Ninajicommit kutembea kwenye hofu yako na kwenye utakaso. Umpende Mungu kuliko kila siku zote za zamani. Simama ukijua ya kwamba mimi ni nani pasipo Mungu. Na ile utaisoma nyumbani. Na ya mwisho ni Samuel wa pili 7:8. Mungu amemtuma Nathan amkumbushe Daudi. Unaweza weka tu scripture pale. Second Samuel anamkumbusha Daudi ili ajue ametoka wapi. 7:8 kisha 7:17, 19. Tumalizie hapo tu. Toyo tusomee Second Samuel 7:8, nimalizie hii.
Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 8, Biblia inasema, basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nilikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuwaandaa kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli.
Yes. Ndio. Nilikuwa nataka sana sana ile 8 inasema, Daudi mtumishi wangu, kumbuka kwenye nilikutoa. Nimekutoa nyuma ya kondoo wanaelia me me me. Njoo kwenye nimekutoa kule, nimekutafuta ulipokuwa kule kama shepherd boy, na nikakuinua kukufanya kuwa mfalme. Sio wewe unaweza kunisahau. Manake Mungu alitaka amkumbushe Daudi asisahau wapi alimtoa. Watu wengi wanatembea kwa kusaulika, maana wanadamu wanakuwa na kusaulika kwa haraka haraka. Daudi, unaweza ukatoa jina Daudi, eka jina lako. Usisahau wapi Mungu amekutoa. Usisahau wapi Mungu ameiokota familia yenu. Usisahau ya kwamba katika familia yenu hakuna mtu ashaendesha baskeli, hakuna ashaendesha bodaboda, lakini leo Bwana wa rehema amenyanyua familia yako. Leo inaongoza Tanzania, leo inaheshimika Tanzania, leo familia yako ina jina Tanzania. Usisahau kwenye Mungu amekutoa. Hata ukikula leo chakula mpaka unatupa ingine, kumbuka ya kwamba zamani ulikuwa ukiishi unakula chakula ya moshi tu, harufu ulikuwa na shiba harufu. Kama baba yetu mkubwa mkubwa wa familia kule walituambia kwamba yeye alikuwa anakula kwa harufu ya majirani, ikiingia anasema na mimi nakula. Watu kama hivyo. Kumbuka ya kwamba zamani ulitembea kwa kamba mbili. Kama one of our brothers zamani alikuwa anashindwa kuimba kwenye front line kwa sababu ya alikuwa ana viatu. Lakini siku ambayo Mungu alipasha kumpatia visibility ilifika, aliona uaminifu wake. Yeye pia hakuacha kwa sababu ya vilaka huku nyuma, alikuwa anavaa t-shirt ndefu ili afunike vilaka nyuma. Na hiyo kamba mbili yake alikuwa akirudilia kuishona mara kadhaa. Lakini ile siku ilifika ambayo Mungu aliachilia mercy juu yake. Sijui kama yule ndugu Peter anaweza kumsahau Mungu katika maisha yake. Mhubiri alitoka wapi mbali, akataka wamwimbie kwa praise wimbo fulani kabla hajahubiri. Na ile wimbo huyu ndugu akaiota kwenye ndoto yake. Aliimba kwa upako ya ajabu. Na alipofika ule mhubiri akaomba hiyo wimbo, roho ikamwambia simama, nenda kuchukua microphone. Akajiangalia kwa miguu, ana viatu, ana kamba mbili. Na anasema nikianza imba pale kurukaruka, maybe hii nani yangu mavilaka itaonekana. Akakuwa na mashaka, lakini siku ya Bwana ikishafika, Hakuna cha kuizuia. Kama Mungu anasema leo atakutoa chini, leo atakuinua kama alivyoinua Daudi. Hata kama wanadamu wakisimama kupinga, wanadamu ni majani tu. Haleluya. Mungu inainua tena sisi kwa viwango vingine. Mungu jaza kanisa mwenyewe. Mungu leta roho mali hapa mwenyewe, maana hujashindwa lolote. Wewe ndiye uliyeumba mbingu na nchi, hakuna wa kulinganishana na wewe. Sisi sote hawa tu tuna uso ya mwanadamu. Kwa maana tunaweza tukalia, tunaweza kufurahi. Basi ukwambie, na wewe pastor unaliaka. Yes, uko mwanadamu. Na wewe unafanyaka hivyo, unaendaka beach, ndio. Niko bado mwanadamu, nina sura ya mwanadamu. Nisiende beach kwa nini? Anza enda beach kwa jina la Yesu. Na sisemi uende ukatende dhambi, ni sura ya mwanadamu. Lakini kuna wakati ya kuchange, kuchukua sura ya flying eagle, ile una swim kiroho, roho na kubeba. Kuna wakati unabadilisha sura, unavaa sura ya lion, vita, vita, uoneshe royalty, kingship ya Mungu, uioneshe hapa kudunia, na popote ambao walikuwa wanakuona kama ndama, kama sura ya mwanadamu, watakuachia milango kwa sababu unavaa sura ya simba. Sasa wewe mwenyewe jua gia gisi utakuwa unaingiza mwenyewe, balance vitu. Ukiingiza tena sura ya simba kwingine, ukali ukali, leadership ya kupita pita, utapoteza. Tia sura ya simba, then badilisha kidogo, eka sura ya ndama, then vaa kwa sura ya mwanadamu, ufeel mateso ya wengine. Yesu aliona wakati walimdharau, walimtukana, watu walikuwa wanapita, lakini Yesu hakuacha. Akasema basi nijitoshe kwanza kwa wanadamu, nikuwe Mungu afu niwaangamize. No, alibakia kumsalaba pamoja na matusi, pamoja na kila kitu. Aliokoa wengine, aliponya wengine, naye ajiokoe na kujiponya, lakini hakuacha apoteze mission iliyemleta. Na ule ndugu alikawia, lakini nguvu ya Mungu ilimtoa nyuma ya wenzake ikamleta mbele. Alikamata microphone, kanisa nzima ililia. Hakuna aliyeambia mtu aje atolee ule ndugu kitu. Ilikuwa ni siku ya Mungu ilifika, vitunga vilijaa, mavazi, hereni ya gold, viatu, pesa kwa dola, kila kitu, kuanzia kwa sina pasta, kila mtu alitoa, kwa sababu kuna kutoa kwingine. Hata kama upendo, Roho wa Mungu akisha kukamata utatoa hata jinsi au kuplan kutoa. Na ile moment ni hivi sasa, Mungu akuguse, usaini something katika kukumbuka wema wote Mungu amekufanyia. Na leo huyu ndugu eko juu, viwango vyake ni vya juu, kwa sababu Mungu alimtoa kwenye kama mbili, Mungu akamheshimisha. Lakini ole kwake akimsahau Mungu. Ole kwako Daudi, ukianza kuingia kanisani unasema mimi ni king, mimi ni CEO, mimi ni hivi, au nipigie makofi au nitamkie au kuje kwa maibada kwa na prayer kwa sababu ya position yako. No, position ambayo unayo isikufanye wewe kuingia kwa kiburi. Mungu akubariki. Simama mahali ulipo. Ile mikono haitoshi. Kumbuka wapi Mungu amekutoa. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Na unaposhangilia, akamwambia Daudi, nitazidi kuifanya jina lako kuwa kubwa, na mambo ambayo yanakuja mbele yatakuwa tena makubwa kuliko ya jana na ya juzi. Hapo umefikia sio mwisho, bado Bwana atakubeba zaidi na zaidi, viwango kwa viwango, na wewe ukiwa tu mtoaji mzuri na ukiwa mtu anayekumbuka wapi nilianza na Mungu. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu siko jinsi nilivyokuwa jana, na nitakuwa kenye nitakuwa kesho, haitakuwa kenye niko leo. Kila mmoja hapo ana testimony, ana ushuhuda ya jinsi gani umestruggle pale chuoni, umestruggle kwa nyumba ya mtu mwingine, umestruggle, ulikuwa wewe unakosa hata chakula, ulikuwa wewe wengine wanakula ndani ya nyumba, wanakukatalia wewe, hawakwambie kama leo wamekula na wameosha vyombo ili usipate harufu, ili usisikie ya kwamba ndani ya nyumba hii waliwasha hata jiko. Njoo kwenye Mungu amekutoa. Umeshindwa mara ngapi? Umejaribu mara ngapi? Lakini leo kuna neema inaonekana. Na hiyo neema izidi kukua, hiyo neema izidi kupanuka, hiyo neema izidi kupanua. Kumbuka wapi Mungu amekuokota. Leo Amekupa aspect, amekuweka kwa visible. Shukuru Bwana kwa dakika moja tu. Unapo pia fikiria nini utamtolea Mungu kama shukurani kwa hii miezi 6 ambayo imemalizika. Mungu anasema na wewe nini? Ninapohubiria kuna mmoja anasema, Bwana, I feel to give something to you kama thanksgiving kwa ajili ya mume wangu aliyekuwa mkatili, leo umembadilisha. Kwa ajili ya mke wangu alikuwa wa kufariki, leo umemponya. Watoto wangu walipitia mambo mengi, lakini leo umewalinda. Unapokumbuka ya kwamba mimi ni mavumbi tu, mimi ni mdudu tu, mimi ni kama majani, ni nani angenitazama? Lakini kwa wema wa Mungu, Mungu amenipanguza machozi, anafanya tuheshimike. Tunatembea kwa hii mwili lakini tunaheshimika. Thank you Lord, thank you Jesus, thank you. Hata kwa salvation ambayo umetuletea leo, tunakuwa vessels of gold, vessels of honor kwa ajili yako. Tunahubiri injili kwa ajili yako. Leo tunaitwa wachungaji, watumishi, waombaji wa Kristo, wana wa Mungu kwa ajili yako Yesu. Haleluya. Tungekuzika hii mwezi ambayo imemalizika ya Juni au ya Mei, mara ngapi vitu vibaya vingekufikia, lakini Mungu amevizuia na atazidi kukuzuia tena mpaka hii mwaka itamalizika. Wengi wameanguka, maarufu kuliko sisi, wengi wamepotea, wazuri warembo kuliko sisi, lakini Baba, kwa neema yako tuko bado wazima. Samehe dhambi zetu, samehe maisha yetu machafu. Tunakushukuru hata kwa vitu ambayo tulitamani kuviona hatujaviona, hatujavigusa, lakini tunaamini tu kwa neema yako tutavigusa. Naomba kila mtu anayo envelope, pitisha envelope wakati hao watu wanaendelea kumshukuru Mungu. Ushers, tembeza bahasha. Ni saa na wakati, haifai chenye tunataka kumpelekea Mungu, kwa sababu Mungu ana nacho hata lazima, lakini ni recognition, ni kusema tu Baba asante, ni asante kwa Bwana majeshi ambayo leo amekuponya, ameponya familia yako. Familia yako leo imepona. Na wewe hata wakati unatoa hii sadaka ya shukurani, jua ya kwamba hata kama familia yako haujaona kitu, na kutangazia na kukutabiria utaona kitu. Tangulia kumtukuza Mungu, kwa sababu praise and worship inashushaka uwezo wa Mungu, inashushaka nguvu ya Mungu, inafunguaka hata malango ya chuma yatafunguka. Hebu ikaa ile watu wanaopita wakuone, ikaa kidogo, ikaa kidogo, ikaa kidogo. Sasa nyosha mkono wako ili bahasha kufikie. Naanza kuangalia ni kitu gani ambacho unakitia kwa bahasha sasa hivi. If you are not ready enough, usitoe sadaka ya shukurani kama una tayari. Ya Mungu awabariki. Naona watu wanachukua kabisa bahasha kwa ajili ya hii nusu mwaka. Kama unasema Jumapili ijayo nitaleta, ni vizuri tu. Beba tu bahasha yako, iombee, nenda nayo. Anza kupitisha in a counter kila kitu Mungu amekufanyia. Mimi jana huyu bebe wetu mwingine ule mdogo sana angelifariki kwa kama dakika moja tu, maana aliingiza kitu kwa pua, kitu kwa pua kikanasa. Wakati no, ilikuwa ni Ijumaa, wakati tuko hapa kwa maombi. Mungu wa rehema akatumia mtoto anapiga piga mikono nini na nini, jirani ndiye aliyemsaidia kuivuta kwa hewa, hiyo kitu kikatoka kwa pua na mtoto akapumua vizuri. Angalia jinsi gani Mungu wetu ni mwema. Angalia jinsi gani atazidi kuweka hema yake ya rehema na fadhili na ya ulinzi kwa maadui wetu ambayo wanataka kutuangamiza na kutumaliza. Bwana atatulinda. Inua mkono wako vizuri, bahasha ikufikie, bahasha ikufikie. Sikiliza, unaweza kuchukua bahasha, kila mtu hapa hawezi kukosa. Kama una ready leo, wiki yote hii Mungu atakupa something, utakuja kuileta Jumapili. Kuna jambo Mungu anaweza kusema na wewe, toa kitu fulani, usisite. Picha fulani ya kitu inaweza kukuja, usisite. Haleluya. Sasa unapoweka sadaka yako, acha nikuombee. Simama bwima. Usisahau kesho asubuhi tuko kwa maombi, jioni tuko kwa maombi. July, let me pray, oh God. Let David pray. Let a certain David amuinue Mungu hii mwezi wa Julai. Aombee kanisa. Unapoombea kanisa, una invest kwa ajili yako pia. Simama na bahasha yako Kuombe Mungu, nikutangazie wema wa Mungu tena ambayo itaendelea kukutoa mahali ulipo. Usijali kama katika hii nusu mwaka kuna jambo ambalo likufikia hautafurahi naye. Mungu wa Daudi atatengeneza njia, hata mahali hakuna njia ataweka njia, mahali kuna milango ya shaba, milango ya chuma atakutoa, maana kuna nguvu ya Exodus. Inua mikono yako juu, simama, kila mtu asimame kwa miguu. Ile miguu ile ni neema ya Mungu tena kusimama. Kuamka ni neema, kulala na kuamka ni neema. Ambia jirani wako wote asimame bwima, kwa sababu yeye ni grass tu, ni majani, hakuna cha kuringa mahali hapa. Ni Mungu tu ndio anatusaidia ili turinge kabisa, ili utembee na heshima na watu wakutizame, ni Mungu tu. Baba, nainua sauti yangu kutangaza wema wako tena. Kwanza kabla yoyote nikushukuru kwa ajili ya kanisa la CCC. Kuna wengi walivamiwa, kuna wengi walifika mwisho ya matumaini, lakini saa hii umewavusha. Kuna magonjwa mengi iliibuka, roho ya mauti, lakini umetushindia Jehova. Umekuwa mwema kwetu, na nakuomba Baba, tazama kanisa nzima, tunaenda kushukuru kwa yale yote umeifanya kwa ajili yetu. Pokea hizi sadaka zetu, maana zinatoka kwa moyo ya ndani. Kusema ni shukurani yetu Baba kwa kila kitu ambacho umekitenda, kwa neema yako mwingi, kwa fadhili yako. Nasi sadaka ya kwanza tunakutolea ni wewe kutusamehe kwanza na kukubali tena kupokea miili yetu kama dhabihu, kama sadaka iliyo bora, iliyo takatifu mbele ya macho yako, ili ukapate kukubali tena hizi sadaka zote ya watu wako za shukurani. Na wale ambao wana ready leo, wawezeshe Mungu kuja Jumapili ijayo kukushukuru wewe baba yao, na utazidi kuwapa jina, utazidi kuwainua, utazidi kuwalinda wao, nyumba yao, katika jina la Yesu. Na Bwana wa amani akubariki unapoleta sadaka yako. Vitunga vikaribie,